Na mtazamaji, tunaendelea kuzungumzia masuala ya soka, maanake tusidanganyane, takwimu zinaonyesha wazi kwamba Wakenya wanapenda soka sana, hata vile vilabu vya nje vinashabikiwa sana. Inamaanisha tukifanya kazi nzuri, hata wengi watashabikia vilabu vya nyumbani. Kabla tuzungumzie masuala ya Harambee Stars na matayarisho yao na mkufunzi kuongezwa kandarasi, kwa unamalizia kitu kuhusiana na kuweza kuhakikisha kwamba mechi zitakuwa na mshiko na zitakuwa na uzito.
Aha. Rashid, ukikumbuka hapo awali tulikuwa na initiative yetu inaitwa Gaza Study, na kabla to hit the ground running tulifanya survey katika mafans, maanake tuliongelesha mashabiki wa mpira tukauliza kwa nini hawaendi stadium, nini wangependa kuona imekuwa improved kwenye stadium. Ukiangalia mali kama Toyoyo hakuna sitting, sio? So unapata tukifanya activations kama Toyoyo tuna make sure kwamba watu wako na mahali pa kukaa, kuna choo.
Uwanja ushaanza kuharibika.
Tusiongelee hata hiyo.
Alizungumza baadaye.
Tazungumza baadaye. So mimi naweza sema hivi, going forward I think we need to create, lazima turudi kwa mashabiki kwanza, tujue ha mashabiki apart from the 90 minute game, mimi kama club napatia nini huyu mshabiki? Akilipa hiyo 200 anapata nini? Maanake I have to get value for my money, sio? So kitu kama derby, ukiangalia hapo awali kulikuwa na Dennis Oliech, Harambee Stars when they were performing well, I think kuna time walikuja at position number 68. Dennis Oliech alikuwa anakuja kwenye TV interview anawaambia, "Nataka mkuje stadium mapema. Ukikuja baada ya dakika 20 utapata mimi nishamaliza mambo ya." Na kweli ukienda stadium after 20 minutes utapata Deno ashamaliza. So hiyo ina create hype, ina create vibe. Saizi Benson Omala is the top scorer in the Premier League. I think he has 12 goals, sio?
10.
10, 10, sio?
In 10 games.
Why can't we create something out of that? Kama Gor Mahia wakuje walete profile ya Omala, ameanzia wapi, Amshabol pale Kisumu na kina Keke, tulete profile yake na ikuwe kwenye mainstream. Hata sisi kama watu wa media, badala ya kila saa tumejua itaanza na siasa, ikuje kwa business, ikuje kwa sports dakika 5. Mbona tusikuwe na kama hype ya derby the first 10 minutes za news across board, tukianza na sisi hapa Citizen, tuseme hii dabi tunataka tuchukue captain ama FC coach, Gor Mahia coach ama chairman, tuweke the first 10 minutes za news ikuwe ni mazungumzo ya dabi. So there are so many things we can do around creating hype to the game, and I think hiyo ndio kitu ambayo bado tunalack.
Tunamisi. Na bila shaka ni ukweli kwamba kila mtu anaweza kufanya jitihada upande wake ili kuhakikisha kwamba soka inasonga, lakini nilikuwa nataka kuingilia Harambee, lakini kwa dakika moja tu nitakuuliza Michael, kwa sababu pia shida ambayo nimeiona sana Kenya ni kwamba hata watu wakijitokeza kutaka kupush soka, mfano ni ma legend tu wamejitokeza ama wadau wameweza kujitokeza, utakuta kutakuwa na kundi lingine la wadau ambalo wanasema wadau hawa hawajui mpira, sisi tunajua mpira, ma legend hao hawajui kitu.
Wadau Pro Max.
Nafikiri pia saa ingine politics za nje ya kiwanja zinaharibu sana kile ambacho tunataka tupate. Shida iko kwa sababu najua kuna watu wengine wanaambua kuna ma ex international, lakini ni ex, lakini hataenda kutrain na kina Ambani kwa sababu atakwambia wale kitu fulani.
I think ni shida.
Nini iko Kenya? Kwa sababu nafikiri kuna mambo mengi.
Ni personalities tu, cause at the end of the day hii cake ni kubwa sana, kuna piece for everybody, so usiogope ati Bram amekam ananyang'anya mali paku nini pakung'ara. I think hiyo ndio shida. So unaona huyu jamaa ni adui, unaona Tosh ni adui, Rashid ni adui. Let us focus on the game. Game iko bigger than all of us. Hiyo ndio shida, hakuna kitu ingine.
Sema kitu maanake naona sana hata nyinyi mkiweka mitandaoni mnalimwa wakati mwingine mtu anaona yeye anajua zaidi, lakini tukijaribu kuleta ule usawa na tukazungumza kwa sauti moja tafaulu. Tuzungumzie, tumesubiri sana kipindi kigumu cha Harambee Stars, tumefanya tuliyofanya, jitihada kidogo zimeanza kuonekana. Engin Firat ameweza kupewa mkataba wa miaka 3, atarajiwa Nairobi muda wowote mwezi huu. Tunaanzia wapi? Tukianza na Kiarie, labda pengine tunaanzia wapi?
Kitu ya kwanza, wale relevant stakeholders waliona ni yeye anatosha, wamempatia hiyo kandarasi, naona ni ya miaka 3. Ile kitu moja nitawaomba wampatie, live to that contract mpaka mwisho, wasiterminate hapa katikati tena tupate zile mafaini kama rafiki yangu Adel, alikatwa katikati, hiyo ikaenda. Lakini the harsh reality na the hard talk, nimekuwa Qatar for almost 2 months nikifanya na FIFA volunteer. Kwa mpira hakuna shortcuts. Tusitarajie geni ama tusitarajie miujiza Firat ataleta ati tutaenda hiyo World Cup itakuwa USA ama tutaenda no. Turudi get the right things straight and right. Hamna shortcut, but the good thing, lakini saa zingine huwa inasinya ni unapata labda ni Brahma kwa position fulani.
Anajua what is needed, anajua ni nini inafaa ifanyike ndio tutoke hapa tuende level fulani ama nini na nini. But sasa huyo Bram Karamoja ndio anarudi kufanya the contrary kabisa. So ni wale watu mwenye wako pale because hatuwezi kataa watu mwenye wale wahusika wamempatia kandarasi ama nini, tutapatia Firat mimi binafsi nitampatia the support mwenye inafaa, lakini pia nikiona anaenda kando nitamlima na positive criticism. Na ile kitu tu ya kwanza ni we need a reset kuanzia hizo junior structures, tukijaribu kupiga mpaka vile ukijaribu kuangalia Belgium, the golden generation ndio hiyo inakuwa phase out. Ukirudi kuangalia utapata kuna under 20 ya golden generation, kuna under 17 na kuna under 14, na wamekuwa na hiyo transition mpaka wamefika hiyo level, wako na hiyo database, wako na nini. Ni ile hakuna shortcut, turudi tufanye ile inafanya nini inahitajika. Tukifanya hiyo tutaitoboa.
Tuweza kutoboa. Na Boniface, ambaye nimekuona ukitembea maeneo tofauti tofauti, Makajiado, Narok, wapi watu wakipiga soka, na pia kina Bramwell wanaifanya hii kazi. Mkufunzi amepewa kandarasi ya miaka 3. Je, anapewa uhuru wa kuchagua kikosi chake ambacho angependa kufanya nacho kazi? Ni swala la kwanza. Pili, anapewa uhuru wa kujumlisha mchezaji kwa kambi yule ambaye anataka yeye mwenyewe, kwa sababu saa ingine tunalaumu makocha, lakini ile freedom ambayo ipo pale katika kuendeleza kikosi chake inakosekana. Unadhani nini tufanye Firat aweze kuhakikisha kwamba ametupa matumaini kwamba inawezekana tukijipanga vizuri?
Yeah, Firat amepewa kazi vile Kiere amesema, kandarasi ashapewa miaka 3. Kwa hivyo hadi sasa hakuna kitu labda watu wanasema ni kumpea support. Eh? Lakini nikirudi hapa nyuma kwanza, nakumbuka Reinhard Fabisch alirudi pale chini. Soka alirudisha pale chini kwanza. Turudi pale mashinani. Nini tunafanya? Tumekuwa nje ya soka kidogo kwa muda. Na kwangu naona tungeanzia pale chini kwanza kubuild structures zetu kuanzia pale chini mashinani tukipanda. Wachezaji wote, kuna wachezaji wazuri sana wako hapa chini kwa hizi club. Ukiangalia kama tournament ya Bram, I'm 100% sure kuna wachezaji wawili watatu watatoka pale. Hizo tournament zote, ile yako hivyo hivyo. Kwa hivyo turudi pale mashinani, tuanzie pale mashinani. Lakini jambo la pili, nikiangalia kama sijakosea sana, zile timu zote za Afrika zile zilienda World Cup zilikuwa na makocha gani?
Wazawa.
Wazao wote. Mbona tusiboro a leave kutoka kwa wale? Kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaelewa soka letu vizuri. Firat tutakuja kumsulubisha hapa, lakini kwa makosa labda si yake, kwa sababu yeye mwenyewe haelewi wachezaji, hawafahamu. Atakuja atapewa kikosi hapa. Hiyo ni kitu ya kwanza ile mimi najua. Itakuwa huyu lazima awekwe, huyu lazima awekwe. Na anawekwa kwa sababu gani? Kila mtu hapa ako na interest, vested interest zake katika hawa wachezaji. Anataka mchezaji acheze. Unajua kuuza mchezaji nje ya nchi ni lazima kwe, yani ukitaka value yake kwa juu, lazima at least akuwe amepitia national team.
Naam.
Kama wewe ni mchezaji ambao umecheza national team, uko na 1 cup, 2 cups. So long as umetoa tu kikosi ya timu ya taifa, tayari value yako biashara.
Kwa biashara unasema ndio ambayo inatuharibia.
Kwa hivyo mimi naweza sema kwamba for a very long time mimi nimekuwa mwenyewe, nimekuwa national team. Mimi huambianga watu, ukiniambia niandike kitabu kuhusu soka, mimi kwanza national team peke yake naweza andika kitabu chote nikamaliza peke yake, kwa sababu biashara sana inafanyika pale national team, na kwa sababu unaona timu zetu zote kila saa wakati kidogo tumesonga tunapigwa tunarudi, tunapigwa tunarudi, kwa sababu we don't give the best, hatupeleki pale the best, the la cream wa ligi ndio hatupeleki.
Waweza kucheza, ni ukweli, tazungumza kwa kirefu. Na pia sasa hivi watu wakaulizwa tu labda pengine Firat labda pengine awe anasaidiwa na kitu fulani, huo mgawanyiko utakokuwa nchini Kenya pia utashangaa. Kila mtu anasema yule astahili, huyu anastahili. Ni support ndio ambayo inahitajika kwa mkufunzi, maana kama alivyosema Boniface Ambani, ashapewa, kwa hatuwezi badilisha mkataba, ashapewa, lazima afanye kazi, lakini sio lazima mchezaji wako lazima awepo katika timu ya taifa ya Harambee Stars. Subiri wakati wake akiiva atajumuishwa. Kwa sasa hivi wacha subiri angalau akicheza. Tuelekee Kitale ambapo pia Collins Shitiabai anazungumza kuhusu umuhimu wa kuimarisha vipaji mashinani kama vile ambavyo wadau wanafanya kwa ligi tofauti tofauti kila mwaka. Collins Shitiabai, wakazi wa Kitale wanasemaje?
Rashid, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale, wakazi wa Kitale wanasema kwamba itakuwa vyema iwapo pia wale ambao wanashughulikia timu ya taifa ya Harambee Star kufika katika maeneo ya mashinani pia kuwapata wachezaji. Ikumbuke kwamba katika kipindi kirefu timu ya taifa imekuwa ikitegemea wachezaji kutoka katika ngazi ya juu pekee, lakini mashinani pia kuna talanta. Kwa mfano, hawa ni vijana ambao wanachezea Mighty Eagles. Ni mazoezi ambao wamekuwa wakifanya tangia mwaka uliopita, kwani mwaka huu watakuwa wakielekea nchini Uswidi kushiriki katika taji la Gothia. Wamealikwa kule na wanasema kwamba wanafanya mazoezi ya kutosha, ndiposa watakapofika kule waone wale maskauti pia wanaweza kupata kuwa wachezaji wa kimataifa. Lakini hapa niko na wale wataalam katika masuala ya soka. Hebu utuambie, je, ndio tuinue soka nini, viwango vya soka katika taifa hili, inapaswa tufanye nini?
Kwa jina naitwa Coach Ochami Sami, I mean coach wa Mighty Eagles. Ndio tuinue viwango ya talanta, inafaa kwanza vitu ikuje kwa ground, tuanzie chini kama vile rais alisema bottom up. Sasa tukianzia chini tutakuza talanta yetu vizuri sana. Na ukiangalia hapa, hawa ni vijana ambao wako na talanta na wamejitolea sana, kwa sababu vitu mingi zinafanywa kule mtaani ambayo inaweza fanya waweze kuwa wavuta bangi kule, wafanye vitu ambazo hazistahili. Lakini talanta ikikuzwa, tukiwekwa pahali pamoja, wanajua hii mpira baadaye inakuja kulipa. Na tukianzia huku chini tutapata akina Mariga wa kesho, kwa sababu Kenya inafaa tuende World Cup 2030 na ni hao ndio inafaa kuwe kule.
Swali langu lingine, je, mnasema mnafanya mazoezi ya kuelekea Uswidi. Je, ni serikali ndio inawasaidia ama nyinyi wenyewe mlijikusanya mkasema mwapeleke vijana Uswidi ndiposa kukuza talanta zao?
Sisi wenyewe tulijikusanya ndio tukasema tukuze vijana, tukapata hii mwaliko ya kwenda nchini Sweden, na tunatafuta ile sponsorship ili tuweze kupata sponsorship ya kupata ile trip ya kwenda Sweden, kwa sababu tukienda kule itakuwa exposure mzuri kwa vijana na watapata kusaidika kabisa katika, na watainua kiwango cha mpira ya Kenya iende juu.
We pia ni mmoja wa wadau katika sekta ya soka katika taifa hili. Je, nyinyi mnaamini kwamba tu kutoka nje ya Kenya ndio talanta zitaweza kuangaziwa ama pia talanta zinaweza kukuzwa hapa nchini?
Kwa majina naitwa Moses Zewedi. Mimi ni maneja wa timu ya Mighty Eagles FC ambayo tuko hapa Kitale. Kwa kweli wakati tunapoweza kutoka nje, kutoa vijana wetu nje, wanapata hiyo kitu inaitwa exposure. Na wakishapata exposure au pia wanakuwa ni wa msaada sana kwa wenzao ambao wamebaki huku. Kwa mfano kama sisi Mighty Eagles, tumekuwa tukisaidia hawa vijana kunacha talents yao, ni wachezaji wa soka. Tuko hapa mjini Kitale na tumepata mwaliko ya kuenda kule nchi ya Sweden. Kuna tournament inaitwa Gothia Cup World Youth Tournament ambayo inafanyika huko kuanzia tarehe 16 hadi 22 Julai mwaka huu. Tumepata mwaliko ni kwa sababu ya kazi ambayo tunafanya hapa. Sisi hapa tunaangazia kunacha talents ya vijana kutoka mashinani ambao unakuta ya kwamba inawazuia mambo mengi mabaya ambao wanafanya wakati wamekaa huko bure. Na naamini ya kwamba kupitia kwa hawa vijana tuko na future stars kutoka hapa hapa mashinani.
Je, utuambie, nyinyi wamesema mnataka Harambee Star pia ikuje mashinani kuwachagua wachezaji. Nyinyi mnatumia mbinu gani kuwateua wachezaji ambao watachezea timu yenu hii ya Mighty Eagles?
Kwa kweli timu ya Harambee Stars inahitajika kuja huku mashinani. Huku mashinani tuko na vipawa, tuko na talents ambao bado haijaangaziwa ama bado haijatambuliwa. Na wakiweza kuja mahali kama hapa, tuko na talents, vijana ambao pia wanachezea shule za upili, shule za misingi, ni vijana wazuri sana. Na timu ya Harambee Stars na makocha wao wakiweza kuja huku mashinani, watapata wachezaji wazuri ambao wanaweza kucheza kiwango cha kimataifa na hata pia waweze kuenda kuwakilisha nchi ya Kenya kule nje. Mimi nashukuru ni kwa sababu hawa vijana wetu wa Mighty Eagles ni vijana ambao tulianza nao wakiwa wadogo. Tuko na vijana kuanzia miaka 8 hadi miaka 20. Tunawatrain polepole. Na ndiposa hiyo Gothia Cup wakawaona, walipowaona wakaamua kutupa mwaliko ya kwenda huko. Na kitu ambacho tunaomba serikali yetu iweze kusaidia hawa vijana, kwa sababu tumepata mwaliko lakini hatujui vile tutaenda kwa sababu tunahitaji sponsorship. Lakini nashukuru county government ya Trans Nzoia kupitia Governor George Natembeya Na waziri wa sports Madam Chanel Kitonyi wameweza kusikia mwito na tayari wameweza kutuunga mkono, na tunaomba Wakenya wengine watusaidie.
Ni timu ya Mighty Eagles ambayo inafanya vyema katika ligi ya kaunti ya Trans Nzoia na pia ligi ya magharibi mwa Kenya. Wanasema kwamba pia ni mojawapo ya mikakati ambayo wameweka ya kuhakikisha kwamba vijana hawa vipawa vyao vinaangaziwa hadi katika rubaa za kimataifa, ni kuondoka humu nchini kuelekea nchini Sweden ili kuhakikisha kwamba wanashiriki katika michuano hiyo na pia waweze kuangaziwa vipawa vyao. Kutoka kwangu hapa katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai. Kama unavyoona pale makocha wanasema kwamba vipaji vipo na watu wasiangalie tu ligi kuu, hususan wametoa ushauri wao kwa sio tu kocha wa Harambee Stars lakini pia makocha wa vilabu vingine watembee wafanye scouting ili waweze kupata wachezaji maeneo tofauti tofauti. Nafikiri ni kitu ambacho naona ma legends wanafanya na wanafanya, lakini makocha wengine pia ile kuja kuangalia wanaona kama ambaye atafaidisha yule mwenye ile tournament, lakini hajui kwamba huenda akapata madini ambayo yatamsaidia katika timu yake. Tufanyeje kuhakikisha kwamba tumesaidia vilabu vyetu na tukisaidia vilabu tumemsaidia Ferhat?
Rashid, nadhani vile umesema kocha anaona akikuja kwa tournament yako atapatia tournament profile, lakini ile kitu wanasahau ni kwamba football is very big business, ya? Na vile Boniface Ambani amesema hapa kakangu ya kwamba during the days of Reinhard Fabisch, ule mchezaji ambaye alifungia Harambee Stars their equalizing goal, their goal actually the first goal against Nigeria at Kasarani, ni mchezaji ambaye alitolewa wapi? Bungoma, Sio?
Bungoma.
Alikuwa nadhani Chesamisi ama Simiyu.
Simiyu.
So
Ken.
unapata tournament kama tuseme for example Karamoja Super Cup ambayo imefanyika December, tulikuwa na macoach Robert Matano alikuja, Stanley Okumbi alikuwepo, Hesbon Nyabingi alikuwepo. So hawa macoach walikuja wenyewe kwa sababu wanajua nikienda pale Samitsi nitapata mchezaji mmoja ama wawili. Huyu mchezaji nikimleta kwa timu yangu, na walipatikana kadhaa, kuna wachezaji walichukuliwa wakuja kwenye ligi. Nikipata wachezaji watatu ama wanne at 18 years old, nimpeleke Tusker pale asainishwe kandarasi. Huyu mchezaji after 2 seasons or 3 seasons nikimuuza pale Europe, nani anapata faida? Ni mimi nitapata faida kama mwenye tournament ama ni club itapata faida?
Club.
Club yake, sio?
Club.
Kabisa.
So hatujachukulia football kama biashara. Wewe unataka kama niko na tournament kule Western, nikualike kwanza, nikupe mwaliko, which I normally do, mi hualika watu, nikusimamie nauli ya kukuja, nikulishe, nikulaze, kisha upate mchezaji uende naye, alafu wewe ufanye nini? Ufaidiki, unaona? So I think tunaweka, wanasemaga you're putting the cart before the horse, ama ile ng'ombe ya kulima. Unaweka ng'ombe alafu unaekelea ile nini ya kulima. So coach atapata kazi rahisi kama tutampatia pia the structures. The structures are there. Our league is not as attractive. The players, ukiangalia sasa hivi tournaments na ligi, nakwambia ile mpira inachezwa kwenye tournament ni hali ya juu.
Viwango viko juu.
Viwango viko juu zaidi ya Premier League. Hata wachezaji wa Premier League sasa hivi wanakuja kucheza nini? Wanakuja kucheza tournaments. So coaches around the country, across the clubs, they need to go to the grassroots. Maanake pale ndio kuna talanta.
Naam, tuje katika hilo swala ambalo ameweza kulizungumzia, kwa sababu unaangalia kwamba kuna ligi ambazo zinaendelea mashinani ambao mtu anaweza jaribu hata akapata mdhamini wa kuwapa wachezaji japo maji ya kunywa, na ni tournaments za mtaani na zinakuwa zinavutia. Lakini nasikitisha kwamba ligi ya daraja la chini kuna timu nyingi haziendi kucheza mechi kwa sababu mtu amecheza mechi moja Kisumu, mfano ametoka Ukunda huko SS Asad ni mfano, anashindwa kucheza mechi ya pili. Unaona kwamba vijana wana uwezo lakini timu haina uwezo. Na ni inaendelea hivyo na inaharibu soka yetu hapa nchini Kenya. Ikiwa vilabu ligi za mashinani zinaweza vutia mtu akaweka pesa yake kwa ligi ambayo ni one off, vipi hiyo mdhamini ashindwe kuvutiwa na ligi ambayo ni timu ambayo inacheza msimu mzima?
Kuna kitu Bram amesema.
Sijaelewa shida iko wapi. Ni nini? Kwa sababu kama
Ni very simple. Kuna kitu tu Bram amesema, mimi sitakuwa na maneno mob. Treat football like a business. Once you treat it like a business, hizo league utajua of course kuna sponsorships ambazo zinahitajika. Si lazima zikuwe of big amounts. Unajua sana sana ukienda mashinani, utaenda labda ule jamaa pale mtaani, jamaa wa hardware, kuna 100,000 atakupa, inakuwa collective effort, inakuwa community effort. Mnaweza cheza within your regions, yeah? Na mnaweza kuwa able kuona your fixtures. Unaona kwa mfano kama SS Asad ni timu ya pale Coast.
Sasa unakuta community pia imetake ownership, yeah? Na wanapanda nayo pamoja, but inatake hiyo effort ya kuangalia kwamba hii ni biashara, kuna mahali tunaelekea na mavijana na kuna mahali pia tunaangazia kufocus kuweka hii town kule juu. So ni the perspective yenye tuko nayo kwa sport, si ile kujinufaisha.
Na maana nakumbuka ukiangalia hata katika Multichoice na Super Sport pa South Africa kuna daktari ambaye ana tournament yake kwa mnaangalia vijana tu ambayo inapigwa katika viwanja tofauti. Ilianza kama alivyoanza Bram, sasa hivi imekuwa kubwa na inawadhamini na watu wanacheza. Na unaona kwamba vijana wanapata platform kubwa ya kuonesha na makocha wengi wanakuja wakiangalia, na ni ligi ya miezi miwili mitatu imeisha, tunasonga mbele. Kenya hilo linaweza kufanyika, lakini nafikiri sijui shida iko wapi, kwa sababu nyinyi mnakaa nao. Boniface Ambani, unakaa na wenye vilabu, nimekuona juzi umekuwa na ukaribu pia vile vile, umezungumka kama tournament mbili na waziri wetu wa michezo. Je, mkiwa pembeni unamwambia ukweli kuhusiana na pale ambapo kuna ugonjwa wa hii soka, ama kule ni ile kwamba huna muda wa kuambia? Kabla tulaumu watu wengine, ulipitisha yale malalamishi ulionayo kwa waziri Boniface Ambani?
Shida ni kwamba
Ambani alienda kunywa chai.
Shida ni kwamba ukiangalia hizi club zote, narudi pale kwa transparency and accountability. Mimi ni mdhamini, ninakuja kudhamini timu yako. Kitu ya kwanza nataka kujua your books of accounts zimesimama namna gani. Unalipa labda ushuru, unalipa hizo ma NHIF, hizo zote unaelewa. Ukiwekea mdhamini hizo vitu zote, unajua mdhamini anataka kujua the last three, do you have the financial records of the last 3 years maybe, Na uwazi.
Na uwazi.
Ulipewa, okay, sawa sawa, mimi nakuja kama mdhamini mgeni, lakini nataka kuona wale wadhamini walikuwa hapo, zile hela walikupea ulitumiaje? Lakini ukiangalia hizi timu zote hamna. Sasa inakuwa ni vigumu sana wadhamini wengine kuja, na pia inakuwa ni vigumu sana huyu mdhamini mwenye alikuwa kukuongeza hela ingine, kwa sababu kama amekupea 100 million na umekuja ukamweleza bwana jamaa, hii 100 million ukweli ilikuwa ni kidogo, lakini atakuuliza kwa sababu gani unasema ilikuwa kidogo, na umtolee kila kitu.
wadhamini wengine
Hivi ndio nilipo wachezaji, allowances zao zilikuwa hivi, tulisafiri tukaenda nini, tulikuwa na tournament tulienda. Unaona hizo zote recorded na anaona na receipts zote ziko. My friend, kesho ukimwambia unataka 200 million atakupea. Lakini sasa hiyo ndio shida kubwa iko hapa. So long as hizi klabu zote zitakaa chini, mpaka na federation yenyewe, wacha sasa hata tusiende hata kwa klabu sasa, mpaka na federation yenyewe siku ile wata account for the money ile inatoka FIFA na ile pewa na pesa na government na hizi pesa zingine, basi soka letu
tutaweza kwenda mbele. Naam, kabla uchangie Michael, tu nataka tuende Kajiado, wanataka kuchangia ili mpate maoni yao pia, wao wanaipenda soka Kajiado, tusikie maoni yao alafu tuzidi kuzungumza.
Asante sana. Leo tunazungumzia masuala ya soka na hapa Kajiado nimejumuika na timu ya Kajiado FC ambayo inashiriki ligi ya NSL. Jumatatu watakuwa wanasafiri kuelekea kule kaunti ya Kwale ambapo watakuwa na mechi ya tano kama sijakosea, lakini hamna haja niandikie mate, nitawahusisha leo kwenye mada ya leo ambapo tunazungumzia swala la soka humu nchini. Labda tukianza na wewe, tueleze ungependa nini ifanywe ili kuimarisha soka humu nchini?
Wakuja waangalie, waanze mpira ianze kwa hapa chini. Juu sisi kufika hapo juu imekuwa ngumu sana. Kama sisi saizi unaweza pata kuna wachezaji hawako, sio tuko wachache, wengine wameenda kazi, ndo at least timu ipate kitu. Juu tukikaa wote hapa inakuwa ngumu. Hapa maisha ngumu, timu haina yeni, sponsor hatuna, tunang'ang'ana tu hivyo.
Unapata wachezaji ni wengi, talanta ziko, wana skills, lakini sasa unapata kijana anacheza mpira hapa County League, anafika anapika Division 1, Division 2, inaishia pale mpira, maana hajapata ile sponsorship ya kumpandisha pale juu. Unapata wakati mwingine timu ziko kule juu kama za National League, that is zenye zinacheza kule KPL, but unapata kuna mchezaji mwenye anacheza huku NSL anaweza fit in sana kule juu, lakini changamoto ni kuwa hajapata bado yule mfadhili ambaye atampandisha pale juu aweze kucheza soka yetu.
Pia anatakana kocha akipewa timu apewe nafasi ya kusafiri Kenya mzima. Talanta iko all over Kenya, kila mahali kuna talanta. Unaweza enda Moyale upate mchezaji, unaweza kuja Kajiado upate mchezaji, unaweza enda Narok bado upate mchezaji, si kuchukua wale wa Nairobi peke yake. Problem ni moja tu, kama kungekuwa na wafadhili hizo match fixing asingekuwa.
Tunaomba tu wafadhili wajihusishe na hii mchezo na match fixing, hizo story itakuwa tumesahau.
Ni makochi wengi pia wameondokea hii ball kwa academy level kwa sababu ya kukosa equipments, challenge mingi. So unapata mara ya mwisho yani ni vijana wanachukuliwa wakiwa washafika wakubwa, unaona inakuwa ni noma sana. So tuna hope pengine county government na serikali pia zitacome on board zisaidie academies.
Ila hata sisi pia kama mashabiki tunataka kuona ujuzi, tunataka kuona kandanda ikichezwa, mpira wa tikitaka. Sisi kama mafans tukikuja ama mashabiki tukikuja kwenye uga kuwatch game, tunataka kuona game, yani tunataka kusisimuliwa na game venye inacheza, hiyo pressure, hiyo kufunga, hiyo kucelebrate. Those are the things ambao sisi kama mashabiki tunataka tukikuja kwa stadium tunaona. Tungependa kuona stadium za mashinani pia ikuwe improved because hatuwezi cheza mpira kwa shamba. Definitely tunataka stadium. Na stadium pia sisi kama mashabiki tunaweza taka kuona kama stadium iko fully equipped.
Tumesema na wachezaji, wakufunzi na vilevile mmoja wa mashabiki hapa Kajiado, na kama ulivyowasikia wanazungumzia changamoto chungu nzima ambayo inaandama tasnia hii ya soka, lakini kile ambacho wamependekeza ni kwamba serikali iweke mikakati ya kuhakikisha kwamba timu hizi zinapata nafasi na vilevile inapata mazingira mazuri ya kuchezea soka ili kuimarisha soka, vilevile mashabiki waweze kuunga mkono soka humu nchini. Kutoka hapa Kajiado, mimi ni Robert Masai.
Na Robert Masai naona anajaribu kupepeta mpira pale na akionyesha kwamba pia yupo vizuri sana, lakini vijana wamesema kwamba wanacheza lakini hakuna kusonga mbele, matunda yanaishia tu hapa kabla hawajapata nafasi ya kucheza daraja la pili. Nilikuwa tunazungumza kuhusu masuala ya soka, kwa anafafanua zaidi hapa Boniface Ambani kuhusiana na ni kwa nini vilabu vinakuwa na wakati mgumu wa kuweza kuvutia mashabiki, na kama amezungumza akasema labda kabla hata tuzungumze na waziri, tuzungumze na wenye vilabu. Je, wana madaftari ambayo yanaonyesha jinsi gani ambavyo wanasimamia timu zao na pesa jinsi ambavyo wanaweza kutumika? Nafikiri hapo ndo kuna kitandawili kikubwa sana. Unazungumziaje Kiarie kwa hilo? Unadhani maanake sasa hivi tayari kuna timu zilipewa pesa ambazo hatukuwa tutarajii tuone wakati mgumu, na tayari tunashuhudia wakati mgumu kwa baadhi ya vilabu licha ya kupewa pesa.
Tukijaribu Rashidi, tukijaribu kuangalia kansa kubwa sana mwenye inakula hii mpira yetu ni ari na nia ya uongozi. Mimi kama Kiarie Mbugua natafuta uongozi, nikiipata sitafuti kutengeneza mpira, natafuta nijitajirishe nayo. Kwa sababu ukijaribu kuuliza hiyo ukitaka uhasama kubwa na hiyo club management, jaribu kuulizia hizo books of account, unaweza uliwa hata. Sasa ile kitu ya maana hiyo ndio mali shida iko. Kabla tuanze tusielekeze kidole kwa federation, na yani tusi trade blame na dirty nails. Unaonesha kidole na wewe mwenyewe makucha yako ni machafu. Tukate makucha yetu kwanza, tusafishe vidole zetu ndio tuweze kuwa na uwezo ya kutaka saa kuuliza nini hiyo federation, because ukijaribu kuangalia timu kidogo kama Kibra United, Harar, ukijaribu kuangalia uuzaji wao wa jezi ya last season ilikuwa imeisha tayari. Waliuza na they can account for that money, na hizo jezi mwenye zilikuja. Ukitaka jezi ya Harar saizi huwezi ipata, inakuwa launched on Saturday. Hiyo ni timu inacheza Div 1. Inakuwa launched on Saturday, kuna ile pay bill number. Ndio hiyo timu tena ukirudi kuifuatilia vile kwamba alikuwa ananiambilia, ndio timu saizi inaongoza Kenya mzima TikTok. Sijui now many followers?
150,000.
150,000 followers. Unaona sasa tukiweza kukua tu na hiyo utaratibu, mdhamini Na wana grow poa poa, ukitaka kufuatilia mambo yao unaweza pata.
Wana grow na wana grow pole pole.
So kuna hiyo kitu mwenye mdhamini, mtu akikupea pesa atataka kujua venye utaitumia. Lakini sasa sisi ile wakati tunaingia tunaweza kuwa tunaongea na wewe hivi vizuri sana Rashid Abdalla, tunajipanga na sasa tunasema next Treasurer FC Leopards ama Gor Mahia, Rashid tutakusukuma. Mwezi mbili Rashid upatikani. Umekuwa kitu ingine. So sijui ile ofisi pia iko na uchawi gani, inarudi inabadilisha watu. Wakishafika pale watu wanarudi wanabadilika, pesa zinarudi. Tunakaa tunajua tu Rashid is a man of repute. But nini lilirudi ikafanyika. So hiyo ubinafsi. Hiyo vile Bram amerudi ameongelea hiyo swala ya wachezaji ati kutaka kuuza mchezaji ama nini. Tutumie hiyo utaratibu mwenye inafaa. Kama ameiva, mimi husema talanta ni kama mimba, haifichiki. Itaonekana na ile kati huu mchezaji atauzwa akienda, tusilazimishe akienda pesa yake hata ikirudi, tuseme ni Kiarie Mbugua ameuzwa ng'ambo. Hiyo pesa ikirudi kwa club for clubs development, hiyo pesa inaenda wapi?
Kuna swali lakini nitawauliza, maana sengine nikizungumza kuhusu masuala ya uongozi wa vilabu nakuwa napata changamoto kwa sababu mara kwa mara tulalamika kuhusu uongozi mbaya wa vilabu.
Lakini kile ikifika wakati wa kwenda kuchagua viongozi, wale wale ambao tunaotesha vidole vya lawama, wale wale wanarudi ofisini. Sasa tatizo
Tatizo
Watu wazungumza tu pembeni, tukiwaona tuwasifu. Unaweza kuwa tu wasema Rashidi Mbeo, ukimwona mbia manager unafanya kazi nzuri. Ule ugonjwa unauzidisha katika. Je, twawaambia na wajue shida ziko wapi katika vilabu ama twaogopa kuwa face kwambi?
Tatizo I think for me naweza sema system ni chafu. Unaweza pata ya kwamba kuna watu ambaye hawastahili kuwa kwa uongozi wa soka letu la nchini, lakini wanarudi. Kwa nini wanarudi? Si ati kwa sababu wamechaguliwa, lakini kwa sababu ya system.
Exactly.
System lazima itawarudisha. Kuna wimbo ya reggae inasemaga system hold them. So siwezi sema ya kwamba makosa ni ya watu ambaye wanapiga kura. Manake mimi naweza kuwa nimekupigia, Kiarie amekupigia, Ambani amekupigia, Kwamba amekupigia, lakini system imepigia nani? Mtu mwingine. So nadhani kuna wakati nilisema, na nadhani nilisema kwa isho yako nikasema ya kwamba until we change our voting system ya federation and it cuts across all federations, si Kenya peke yake. Kuna sinema niliona kwenye mtandao ya mambo ya FIFA.
Kidogo tu Bramwell, kidogo tu tuweze kusikiza. Naona kwamba tunazungumza kuhusu vitabu vya shule, nataka tuweze kujua kama